Takriban wapiga kura 585,000 wamejiandikisha kushiriki katika kuchagua wajumbe 59 wa Baraza Kuu la Bunge ambalo lina jukumu la ushauri kwa ufalme. Mfalme Mswati, ambaye anaweza kutumia kura ya turufu kwa sheria yoyote, anateua moja kwa moja wabunge 10, huku wagombea wengine wakiwa ni watiifu kwa mfalme. Uchaguzi huenda ukabadili hali ya kisiasa. Kiasi cha dazeni ya wale walioteuliwa wakati wa uchaguzi wa awali mwezi uliopita wanajulikana kuwa na uhusiano na upinzani. Wengi hawasemi wako upande gani, wakihofia ukandamizaji.
But they are saying there's elections which are free and fair. There's nothing like that.
Wanasema kwamba kuna chaguzi ambazo ni huru na haki. Hakuna kitu kama hicho. Dunia lazima ifahamu kwamba nchini Swaziland tunaishi katika ufalme kamili. Mihimili mitatu ya serikali iko chini ya mtu mmoja.
That decide what is going to happen.
Vyama vya siasa havina hadhi ya dhahir na haviwezi moja kwa moja kushiriki katika kura. Vilipigwa marufuku mwaka 1973, lakini katiba mpya ya mwaka 2005 ilitoa fursa ya kuruhusu uhuru wa kujumuika. Bado kimsingi hakuna njia ya kisheria kwa wao kujiandikisha, kwa mujibu wa kundi la kufuatilia demokrasia la Freedom House. People's United Democratic Movement, moja ya harakati kubwa sana za upinzani, limetangaza ni taasisi ya kigaidi na limepigwa marufuku. Wabunge wawili wa upinzani walichaguliwa katika uchaguzi wa mwisho wa mwaka 2018 na hivi sasa wako jela. Watatu anaishi uhamishoni. Makundi mengi ya upinzani yametaka uchaguzi ususiwe. Matatu yameeleza wapiga kura kwenda kwenye vituo vya uchaguzi. Mikusanyiko michache ya kisiasa imefanyika wakati wa kampeni za wiki mbili.
The purpose of an election, in my view, is to form a government.
Lengo la uchaguzi kwa maoni yangu ni kuunda serikali. Kama huwezi kuunda serikali, basi uchaguzi utakuwa hauna maana, kwa sababu unakwenda kwenye vituo vya kupigia kura kwa sababu unataka kutekeleza haki yako ya jinsi unavyotaka kutawaliwa. Kwa mfumo wa sasa ni vigumu kwa mtu kuwajibisha afisa wa umma kwa sababu umemchagua mtu, lakini mara anapokuwa bungeni, kwa ujumla yuko chini ya himaya ya mfalme.
The person, but once he's in parliament, he's generally at the behest of the king.
Anayejulikana kama Ngwenyama, yaani simba kwa Kiswati, mfalme amekosolewa kwa kiasi kikubwa kwa maisha yake ya kifahari, wakati karibu asilimia 60 ya idadi ya watu wanaishi kwa chini ya dola 1 na senti 90 kwa siku.
He is doing his level best.
Anafanya kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba fursa za kazi zinapatikana kwa vijana kama katika taifa lolote linaloendelea.
Nation.
Kuadhimisha miaka 50 ya uhuru mwaka 2018, alibadili jina la nchi na kuita Eswatini, ikimaanisha ni ardhi ya Waswazi. Eswatini na moja ya viwango vya juu mno vya HIV duniani, huku takriban asilimia 26 ya watu wazima walio na umri wa miaka 15 mpaka 49 wanaishi na virusi ambavyo vinasababisha ukimwi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2022 kwa mujibu wa takwimu za Umoja Mataifa. Khadija Riami, VOA, Washington.